Na Raila nataka ambiwe haya, ni tutamshinda kule Western Kenya viti vyote. Huyu mtu nitamfuata mpaka mfunguni mwa kitanda, tumshinde kila kitu. Kenya bwana, wacheni kutuhangaisha bwana, tunawaambia tuna macho tunaona na tunaenda mbele. Wakati hapa mkisema Kalonzo aje ndani ya serikali, mambo hayo tumesahau, vile tumesahau kunyonya mama zetu.
Mimi nimemwambia rafiki zangu kina Wambua, kina Mutula Kilonzo Junior, wacheni kupeleka Kalonzo tena opposition. Kalonzo amefanya kazi na Moi. Hii marafiki yangu wanataka kuwa governors, wanataka tu kumdanganya Kalonzo, anamwambia usishikane na Ruto, usishikane na watu wengine, wewe enda tu peke yako. Wao wakishakuwa governors, Kalonzo anabaki akilala kwa lami. Hatutaki Kalonzo alale kwa lami tena. Tunataka kuwe serikali na William Ruto kupitia hii njia ya mahasla. Tuko pamoja jameni?
Tumekuja kuambia watu wa Masaku wawachane na safari ya Canaan, tuanze kwenda safari ya Hasla ili sote kwa pamoja tufike State House Nairobi. La pili,
Kuwatuma kwa rafiki yetu Stephen Kalonzo Musyoka, mwambie yeye atafute marafiki wa kweli. Mimi nilimuona jana ati wakati anaenda police station, pande hii ako na James Orengo, pande hii ingine ako na akina Mutula, na nikajiuliza wakati hivi makaribuni mtoto wenu wa hapa Ukambani Mike Mbuvi Sonko alikuwa ananyongwa, hamkuona Orengo akiwa ameshika kisu akinyonga Sonko? Muliona ama hamkuona? Inafaa Kalonzo anatembea na mtu kama huyo? Hiyo ni kutetea Mkamba. Itakuwaje wakati Mkamba ananyongwa marafiki zake wako mbele? Yeye huwa anatembea na mwingine anaitwa Moses Wetangula. Wakati kura ya kunyonga Sonko ilikuwa inapigwa, muliona Wetangula akinyonga Sonko ama hamkuona? Sasa itakuwaje wakati Mkamba ananyongwa Nairobi, ni marafiki wa Kalonzo Musyoka ndio wako mstari wa mbele, alafu yeye akikuja Machakos ati anasema tushikane kama Wakamba? Kwani kushikana kwa Wakamba ni wakati yeye anafaidika peke yake? Mkamba mwingine akinyongwa yeye hawatetei. Kwa hivyo mumwambie tafadhali, sisi tumemwambia tafuta marafiki wa ukweli. William Ruto si adui yake. Mimi nasikia yeye anasema anataka kuwa rais, hiyo sio mbaya, lakini tafuta wale marafiki wa ukweli.
Muoneshe sisi ya kwamba mko serious, na njia ya kutuonesha mko serious ni kuchagua huyu Ngengele kama senator wa UDA. Na mkifanya namna hiyo, sasa tutajua tumeshikana, tutakuja hapa tusaidiane kwa kazi. Ningetaka nikimalizia, huyu mganga jana alisema ati sisi Wakikuyu tuko na deni yake ya mwaka 58. Tungetaka kumwambia ni kweli tuko na deni yake. Deni tuko nayo yake, alisubua Mwai Kibaki, amesubua serikali ya Uhuru Kenyatta, amesambaratisha Jubilee. Tutamulipa yeye deni yake by giving him one way ticket to Bondo.
Ameanza propaganda ya kusema mahasla ni maskini, eti na dynasty ni tajiri. Leo tuwapashe habari, tuwaambie mahasla ni matajiri ambao wameibiwa na familia chache. Kweli si kweli? Na ndio tunawaambia mtoto kama Ngengele mwenye ameuza makaa, mwenye anajua shida ya mwananchi, huyo ndiye seneta mpya wa Machakos. Kweli si kweli?
Hapo jamani, seneta wa kwanza wa chama cha UDA Kenya mzima, tunaomba akuwe kutoka Machakos. Kwa sababu yake chairman wa national chairman, chairman wa Kenya yote wa chama ya UDA anatoka Machakos, ni baba wa Ukambani, anaitwa Senator Johnson Nduya Muthama.
To them.
Laborers are few. Yake mavuno ni mengi na wafanyikazi hawako. Jukumu ni lako kuanza na Mungu. Awe macho, maanake kando yake kuna wanyama, mbwa mwitu, wolves, na wanamtazama. Chukua rungu ama ukimbie ukwepa kwenye mti. Hivyo basi umezingirwa na watu, maanake nia yako ni nzuri. Jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba upate kubariki vyeti, bariki ndugu yetu Bwana Albanus na viongozi wenzake ambao wataandamana naye katika kutafuta cheo na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Basi asante. Congratulations. Tuketi sasa.
Sema UDA, UDA, UDA.
Waswahili wanasema leo ni leo, sema kesho ni muongo. Wana MUTHAMA iko waindi nende atumia memba kindeu olota MUTHAMA inenda mwaka mwao. Ehe. Mama mashinani, mama Madam Rita tuko na yeye hapa. Twende kazi, wimbo mzuri.
Mazuri naona Mungu umetenda, ni wewe muweza.
Aha. Nikibeba
Tunatosha, tukisema umetenda.
watu wa saba na mkoa.
Viandu na nundu ivila yiinia na uthela ndienda mwiso mwini akala kawathika mutu aukakulwa uivawe watethisye iulu wa nthi. Masyitwa kamili niwe andu maikulia kana ngengele ni syitwa nitawa Abana.